Mtazamaji wa NYTV, kutoka nyumbani kwa marehemu Mrema Augustine ambaye alitutoka, alifariki jana tarehe 21 mwezi huu wa 8, na hapa viongozi mbalimbali wakiwa wanafika hapa nyumbani kwa ajili ya kutoa pole. Na hapa sasa hivi ameingia Rais Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye amefika hapa kutoa salamu za pole, na hapa akiwa katika kitabu cha kuweka saini hapa nyumbani kwa marehemu. Ni viongozi mbalimbali ambao wanafika hapa kuweza kutoa pole kwa familia, lakini pia na mke wa marehemu ambaye ameachwa mjane. Mrema alikuwa na nyadhifa mbalimbali ambazo amezitumikia katika taifa hili la Tanzania. Ameweza kushika nafasi mbalimbali ikiwepo nafasi ya ugombea urais wa chama cha NCC Wazalendo, lakini pia katika chama cha TLP Tanzania Labour Party, lakini pia ameshika nyadhifa mbalimbali za ubunge ikiwepo bunge jimbo la Vunjo, lakini pia hapa Dar es Salaam jimbo la Temeke, Ubungo na majimbo mengine ambayo pia ameweza kufanya vizuri sana katika kipindi cha uhai wake. Mrema anazungumziwa na wengi namna ambavyo alikuwa ni chapakazi, mtu ambaye alihakikisha anatendea haki kiti chake cha nafasi aliyokuwa nayo kama mwenyekiti wa TLP, kama ambavyo ameweza kuwazungumzia, akiwepo pia makamu mwenyekiti wa chama cha TLP akiweza kumzungumzia namna ambavyo alihakikisha anafanya kazi ya kizalendo kuhakikisha anakilinda chama, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anakinzana na rushwa, kupinga rushwa, kuhakikisha pia ulinzi na usalama unaimarishwa. Moja ya vitu ambavyo alivifanya sana Mrema enzi za uhai wake. Anazungumziwa na mambo mengi ambayo aliyafanya katika kipindi cha uhai wake, wengi wakimkumbuka kwa mengi mazuri ambayo ameyafanya. Ni mtu ambaye atakumbukwa kwa mengi ambayo ameyafanya kwenye chama cha NCCR. Mrema alikuwa ni mmoja wa watu ambao ni waanzilishi wa vyama vya upinzani. Katika kipindi kile ameingia madarakani mwaka 1995, ikiwa ndio kipindi amejengua kutoka kwenye chama tawala cha CCM na akaingia kwenye chama cha NCCR Mageuzi, na kwa namna ya alivyofanya mageuzi makubwa, hata kama hakuweza kupita kwa kipindi kile, lakini pia aliweza kusababisha mwamko mkubwa wa vyama vya upinzani. Ndivyo ambavyo viliweza kufanyika pia kwenye majimbo mbalimbali kuweza kupatikana wabunge kutoka vyama vya upinzani. Chama chake cha NCCR Mageuzi kiliweza kuibua wabunge wengi kutoka majimbo zaidi ya 15 ambayo yaliweza kushinda kiti cha ubunge. Ni jitihada zake Mrema ambaye alihakikisha anaweza pia kuweza kusababisha upinzani uweze pia kupata nguvu, na hivyo pia atakumbukwa na jambo kama hilo ambalo aliweza pia kulifanya katika kipindi cha uongozi, kwa kipindi chote ambacho ameweza kulitumikia taifa hili la Tanzania. Ni hapa nyumbani kwa marehemu Mrema, nyumbani kwake hapa Salasala jijini Dar es Salaam, wakiwa wanafika viongozi mbalimbali kuweza kutoa salamu za pole. Na hii ni NYTV mtazamaji, kukuendelea kukuhabarisha katika tukio na matukio yote ambayo yanaendelea hapa nyumbani.
Kutoa salamu za pole, na hapa akiwa anatoa salamu za pole kwa mjane, mke wa marehemu Lyatonga Mrema ambaye ameachwa mjane, na hapa nyumbani wakiwepo ndugu, jamaa na marafiki kuweza pia kumtia moyo, kutoa salamu za pole kwa msiba huu ambao umewapata, lakini pia kwa taifa letu la Tanzania.
Kuja kuwapa pole familia, mkewe na watoto na ndugu zake, ndugu Mrema. Mrema nimemfahamu miaka mingi, tulikuwa wote makada wa CCM. Baadaye mwenzetu akaenda kugombea ubunge na mie baadaye nikaja kuteuliwa kuwa mbunge na kuwa waziri, tukawa wote mawaziri. Tumefanya kazi kwa pamoja kwa karibu tukiwa kwenye chama na baadaye kwenye serikali. Baadaye mwaka 95 mwenzetu akaenda upande mwingine, sisi tukabaki njia kuu. Lakini pamoja na hayo amekuwa rafiki yangu. Amekuwa rafiki yangu, ni mtu ambaye tumekuwa tunawasiliana, tunashirikiana kwa kile nilichoweza kusaidia, nimeweza kusaidia, na alichoweza kunisaidia ameweza kunisaidia. Kwa hiyo niliposikia kwamba amefariki, na bahati nzuri nilikuwa Angola, na leo nimekuwa nimerudi, nitarudi tena huko. Basi kaona nipite tu, ni kesho nikishahesabiwa narudi tena, nimekuja kwa ajili ya na mimi kuhesabiwa. Sitaki wakipiga hesabu ya Tanzania na mimi nikosekane katika ile orodha ya Watanzania, niseme na mimi ningekuwepo. Kwa hiyo nimeona kama nimepata bahati kubwa, nimeona nije nimpe pole mama, niwape pole wafiwa. Well, niseme tu kwamba Mrema ametoa mchango mkubwa sana, amefanya mambo mengi kwa ajili ya nchi hii, na kwa yale mengi mazuri aliyofanya tutaendelea kumkumbuka tu, endelea kumkumbuka. Ameishi maisha yake, aliyobakia sisi tuliobakia tujitahidi kufanya yale ambayo, kuyaiga yale mema aliyoyafanya na kuyaendeleza. Na wanafamilia tuwatakie tu moyo wa subira. Kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, mbele yake, nyuma yetu, na sisi tuendelee kumwombea tu basi apate mapumziko mema peponi. Amin.
Na mtazamaji, ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa anaondoka hapa nyumbani kwa marehemu Mrema. Alifika kwa ajili ya kutoa salamu za pole kwa mfiwa, mke wa marehemu, lakini pia na kwa ndugu, watoto pamoja na jamaa na marafiki ambao wako mahali hapa kwa ajili ya msiba huu mkubwa ambao pia umeupata taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete akiwa anaondoka hapa nyumbani kwa marehemu baada ya kutoa salamu za pole. Hii ni NY TV mtazamaji, ambaye tulikuwa tunakuhabarisha kwa matukio na kila kinachokuwa kikiendelea hapa nyumbani kwa marehemu